Kotere ayawon ngitunga abala kan be memo kebele ye.
Maeneo ya Turkana na Pokot, maeneo ambayo yalijulikana sana kwa mizozo ya kikabila pamoja na wizi wa mifugo, visa ambavyo vimesababisha vifo, uhasama na kutimuliwa kwa jamii katika makazi yao. Kwa miaka mingi sasa, juhudi za kurejesha amani kati ya jamii hizi mbili zimekuwepo.
Akwanyu pichituwo chebo lokoichona.
Wanajamii wamekuwa wakielimishwa kuhusu umuhimu wa amani miongoni mwao. Juhudi hizi huenda zinazaa matunda sasa baada ya Waturkana na Wapokot kuamua wenyewe kulivalia njuga swala hili kwa manufaa yao na vizazi vijavyo kwa kubuni kamati za amani. Hapa ni Lopuke, eneo la Pokot Kaskazini. Sherehe hii imeandaliwa na kamati hizi mbili ili kurejesha bunduki iliyoibwa na mhalifu mmoja wa Kiturkana kutoka kwa mchungaji mifugo wa jamii ya Pokot.
Kamati ya South wakaenda wakakamata mahali naitwa Kaptir. Sasa ni mzuri, mnaona inafanya kazi, iko sawa kabisa. Nimefunga, nimepeana kwa watu wa Loima kwa heshima ya kamati ya Loima, wapeleke mpaka mali iliibiwa.
Tunashukuru sana viongozi na kamati ya amani Turkana kwa kuhakikisha kwamba amani inadumishwa. Kwa kitendo kama hichi, hii ni ishara kubwa, ishara tosha kwamba amani sasa watu wamekubali, maana haijawahi wezekana kwamba mtu anaiba bunduki na kurudisha. Tunashukuru sana na tunawaombea Mungu. Asanteni. Tunaenda na mashini yetu.
Kinaya ni kuwa bunduki hii inamilikiwa kwa njia isiyo halali, jambo ambalo linazua maswali mengi katika mchakato mzima wa kuhakikisha kuwa bunduki haramu zinarejeshwa kwa serikali. Inatarajiwa kuwa bunduki hiyo iliyopatikana na wakazi katika eneo la Kaptir, Turkana Kusini, ingerejeshwa kwa polisi, lakini badala yake ikarejeshwa kwa raia kwa madai kuwa ndio ishara ya kukuza amani baina yao.
Auni. Asante.
Miongoni mwa waliohudhuria kikao hicho ni pamoja na wahalifu walioasi vitendo vya wizi wa mifugo na kuamua kutangaza amani miongoni mwa vijana kutoka maeneo ya Loima, Turkana Kusini na Pokot Kaskazini.
We need actually to engage them. And the only way we can be able to engage them is either recruiting them into National Youth Service or National Police Reserve. And this is the only way, because these people are taking this kind of service as their livelihood. Now that they have changed from whatever they were to what they are now, we want to occupy them for the rest of their lives. Otherwise, if they are left without being put in any occupation, these people are likely to go back to what they used to know better.
Kwa baglu
Inaonekana kwamba juhudi za viongozi wa maeneo haya yanayozozana ya Pokot, Turkana, Samburu na Baringo miezi mitano iliyopita imeanza kuzaa matunda kurejesha amani eneo hilo.
Wena kurina lori ngosia.
Stephen Wamalwa, QTV.
Ya dhurutulo ira ya dhuruta.